Waalaikum salam. Bora nilivyokuona. Mbona jana sijawaona kabisa kwenye tarawih? Nimejitahidi kupepesa macho, nimewatafuta mpaka basi. Ehe, vipi Fatia naye yuko wapi?
Nikwambie tu, mimi jana tarawih sikuwepo, ila Fatia ndo alikuwepo.
Fatia alienda wapi? Sijamuona kabisa kwenye tarawih. Na kama nilivyokuambia niliwatafuta.
Hukumuona?
Kwa sababu mimi jana niliswali insha na tarawih. Lakini Fatia sikumuona kabisa.
Unajua unanichanganya unaposema hukumuona, na kati jana Fatia aliaga kabisa anaenda tarawih na akatoka. Lakini unaponiambia hakuwepo unazidi kunichanganya.
Sijamuona kabisa kwenye tarawih.
Mimi nimeamua tu nisije tarawih kwa sababu shangazi ananihisi vibaya sana. Tukiaga kwenda tarawih anadhani sisi tunaenda kufanya mambo ya kijinga. Lakini si kweli. Mimi ndo maana sasa hivi nimeacha kuja tarawih.
Lazima wafikirie vibaya. Kama unavyosema, Fatia jana amekuja tarawih na mimi sikumuona kabisa. Unadhani mzazi atawafikiriaje?
Ila kwa Fatia kuniambia hajafika tarawih jana, unazidi kunichanganya.
Tena nenda kamwambie na kwa msisitizo. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwambie Fatia vitu anavyofanya sio sahihi kabisa.
Sawa, na mimi nitamfikishia ujumbe.
Haya, kweli.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
ليتك دوما قريب. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Jamani, fufu. Ukiona tu sehemu yafaa, unapumzika, unalala, unachapa. Angalia kuchapa, kuchapa.
رمضان رمضان يا حبيب. رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Ya Allahu, nimeridhika na hali yangu, kwa sababu mipango yako ni bora zaidi ya ndoto zangu. Wewe ndiyo ngao yangu ya Allah. Katika shida na kuwa na imani, katika dhiki na kuwa na faraja, katika mitihani na kuwa na subra. Wallahi sina budi kusema alhamdulillah.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
رمضان رمضان
Fatia, hebu naomba uniambie ukweli. Jana ulikuwa wapi?
Jana nilikuwa tarawih.
Muogope Mwenyezi Mungu wewe Fatia, wewe na mwezi mtukufu. Wewe jana unasema ulikuwa tarehe.
Sasa niongope ya nini? Nilienda tarawih kweli.
Na ndio maana shangazi anatukatalia tusiende. Kwa sababu ya hivi hivi. Kwanza hizi taarifa nilizozipata shangazi akizisikia atajifikiriaje?
Taarifa gani? Wakati mimi nimeaga pale nyumbani, wewe na mama wote nimewambia naenda tarawih. Wewe jana si ujaje? Mimi nikaenda peke yangu. Sasa nafikiri mimi ningefanyaje?
Yaani wananifanya kama vile mimi sijui kitu. Sasa si ni bora mimi ambaye nisiyeenda kabisa.
Hakuna cha bora wewe usioenda wala mimi nilioenda. Lakini mimi jana nilienda tarawih.
Wewe Fatia, wewe muogope Mungu wewe.
Sasa niongope ya nini? Nilienda tarawih kweli.
Pia kabisa na Mungu eti walai wewe. Awe jana umeonana na nani?
Na hapana, sijaonana na nani.
Yaani ule msikiti kwa jinsi ninavyojua, wewe na Nana lazima tu mngeonana. Kwa sababu mimi nawajua vyema nyewe wawili. Yaani lazima tu mngeonana. Hapo unasema jana hujaonana na Nana. Aya, Aisha umeswali wapi?
Pale pale.
Yaani mpaka nakuonea huruma. Na hiyo somo yako ya leo ni ya utata kabisa.
Tifa, usinibatilishie somo yangu. Wakati kitu ninachokiongea ni cha kweli. Tuondoke na safari zetu.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب،
رمضان رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب.
ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
رمضان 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 يا حبيب.
Hivi ujue leo nimeona maajabu. Yaani nimekutana na maajabu. Kuna watu wanajichumia dhambi mwezi mtukufu wa Ramadhani pasipo nao kujua. Hivi ushawahi kumwona mtu mzima macho afu anajifanya kipofu?
Sijawahi ona.
Basi kuna kijana anaitwa Tenga. Anapita mtaani kuombaomba akidai ni kipofu. Na si unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanajawa na imani. Na anatumia imani hizo akijua kabisa watamsaidia.
Hivyo unajua unazidi kunichanganya. Hivi ni kweli mtu anaweza akajifanya kipofu?
Ndiyo. Tena akidai eti ni ugumu wa futari. Ujue watu wanapata dhambi. Na hizi swaumu mimi naziona kabisa zina utata.
Jamani. Tenga huyo mimi namjua mimi.
Tenga huyo huyo unayemjua wewe. Na ipo siku utakutana naye na hautoamini kabisa.
Ila tumwachie tu Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo anajua swaumu zetu zinafikaje huko. Maana na hizi ndo zile swaumu ambazo watu wanasema zenye utata. Ila zaidi ya yote Mungu mwenyewe ndo anajua. Sasa tuwezeshe tumalize swaumu zetu salama.
Haya bwana, langu ni hilo tu nilotaka kukwambia.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, kaifa?
Alhamdulillah. Nifa umependeza, ni swaumu ni.
Hamna, kawaida tu.
Ila leo mi kuna kitu ambacho kimenikwaza sana. Leo mi nimekutana na Naa. Umeona? Nilipokutana naye mimi nikamkumbatia, akanisukumizia huku. Kitu ambacho mimi kimeniumiza sana kichwa changu. Na isitoshe mimi na Naa ni wachumba. Sasa hapo wewe unadhania hapo alichonifanyia Naa ni sahihi kweli?
Kwa alichokifanya za kusema ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu wewe na Naa kumbuka ni wachumba tu. Hamjaenda kutambulishana nyumbani wala wazazi hawajui. Na kitu kama hicho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni hakiswihi, kwa sababu nyewe ni wachumba. Kitendo cha kukusukuma wewe ni alikuwa tu analinda na nili heshima yake. Na kingine alikosea. Ilibidi tu kwanza ani asifanye hicho kitu, ni akuvute tu pembeni akwambie, tofauti na kukusukuma. Na yeye mwenyewe pia somo yake atakuwa ameweka kwenye utata.
Ni sawa, lakini sasa ni bora hata angenieleza kwa mdomo, kulikoni alichonifanyia. Alafu isitoshe mimi na yeye ni wachumba, inakuwaje ananifanyia? Yaani mpaka nimewaza labda na amepata mtu mwingine. Yaani nimewaza kabisa na labda tayari amepata mtu mwingine, mimi tena ndo ameshaniacha hivi.
Nikwambie tu, na hana mchumba mwingine yoyote wala hakuna mtu anayemsumbua. Na yani nani anakupenda sana wewe. Yaani hata kama tukikaa naye hivi tukaa tupige naye story, ni anakutaja tu sana wewe. Usisahau kuwa kama nani anakupenda sana. Yaani hana mchumba yoyote.
Aha. Basi hapo kwa sababu kama ni Ramadhani haina shida. Mimi hapo nimekuelewa. Unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo mbele kwenda kumwangalia nani mtoto wa jirani fulani.
Ah. Basi mimi nilikuwa nakuja kwenu lakini kwa sababu na wewe narudi huku basi tutaachana mbele tu ndio wote.
Ah, sawa, ina shida.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
رمضان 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 يا
Tenga, usishtuke. Ninachokifahamu mimi, hata wewe pia unakifahamu kuhusu masuala ya dini. Tunaposema Waislamu ambao wanadhalilisha dini, na wewe ukiwemo, kwa nini unaidhalilisha dini yako? Unataka kuniambia na wewe upo kwenye mkumbo wa wasomi ambao hawana akili?
Na ni kweli, ila nahisi kuna kitu ukifahamu. Ni kweli mi dini naifahamu na nimeisoma vizuri tu, lakini hapo unaponiona mi sina pa kushika, na ndio maana nafanya hivi ninavyofanya ili mradi nijipatie riziki.
Unaacha maandiko ya Mwenyezi Mungu na kufuata maandiko yako? Hivi ni lini ushawahi kuona mnyama au mdudu wa aina yoyote amepita kuomba msaada?
Hapana, ila na hapo unaponiona mi nina familia, nina mke na watoto pia, na sina njia nyingine ya kuipambania familia yangu mbali na kufanya hivi. Na hapa unaponiona nimefunga, ila katika kufunga kwangu yani hata futari, na sio futari tu, hata uji inakuwa mtihani kwangu.
Kwa hiyo kama umefunga, basi funga yako ina utata,
Ina utata kwa nini?
kwa sababu huo unaofanya ni utata, huo ni upotofu, na mnapotosha masuala ya dini. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mnautumia kwa mambo yenu ambayo hayana faida, ndio mnajifanya vipofu na kupita kuombaomba mitaani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwanza nashukuru kwa mawaidha yako, nitajirekebisha.
Sio utajirekebisha, inabidi ujirekebishe.
Sawa, nimekuelewa na asante.
Haya, sawa.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
رمضان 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 يا حبيب.
Ah, Tifa. Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam, kaifa?
Alhamdulillah, kheri, kheri. Wewe una nini?
Tenga, wewe unaona kweli?
Wewe una shida gani?
Sio kweli. Unajua kuna kitu kinanichanganya. Yaani hapa naona kabisa kuna kitu kinanichanganya. Tenga, wewe kweli?
Niko salama, unanionaje kwani?
Hamna Tenga, sina shida yoyote.
Alafu mbona unaniuliza unaona kweli? Ina maana bila kuona mimi ningekuita jina?
Hamna Tenga, sina shida yoyote.
Yaani unaonekana kama kuna kitu ambacho unanificha.
Hamna Tenga, baba mimi nikufiche nini? Hamna kitu ninachokuficha.
Sasa shida iko wapi?
Mimi nilisikia wewe hapo hauoni. Na unafanya mchango wa kutafuta hela uende Muhimbili uende ukashuhudiwe macho. Lakini mbona nakuona?
Hapana. Ina maana yani ingekuwa labda macho yananisumbua. Ungeniona hivi nilivyo? Hivi kuna dalili gani ya kuonyesha kwamba nilikuwa naumwa na macho? Hayo ni maneno tu, usiwasikilize. Sawa, mimi siumwi, niko mzima, tumeonana, nimekuona, nimekujua.
Lakini familia yako hazima.
رمضان